Hiyo ni incredible, hiyo job hiyo imepigwa moja kwa moja kutoka uwanja wa RFUEA Sean, ambapo kweli anafuatilia sambamba kabisa mechi ambayo kwa kweli inasubiriwa, fainali Enterprise ile kati ya Impala dhidi ya Homeboys mida ya saa 10. Lakini kwa sasa tunabadilisha mitabendi na kuingia ndani ya kandanda. Ligi kuu ya kandanda ya Kenya inaendelea hii leo, raundi yake ya 14 inaendelea kwa sasa. Kuna mechi nne zinaendelea kwa mpigo, bado ni 0-0. Niwalete ndani haraka upesi wageni wangu kufanikisha ajenda siku ya leo. Nianzie kule mwisho kabisa, John Njogu, kocha mkuu Kiambu All Stars. Karibu sana.
Kabisa. Asante sana Makori. Tuko
Wiki moja imepita kabla uingie tena, au sio?
Kabisa, tuko pamoja.
Nimlete ndani huyu Steve Otieno, ulisukuma kandanda na Gor Mahia miaka iliyosonga. Leo hii unajishughulisha na nini hasa?
Tuko katika hiyo hali pia ya kujaribu kukuza talanta ya vijana wadogo wasiozidi miaka 14 na miaka 16. Ndio hivyo.
Wapi huko?
Upande wa Dagoretti. Ndio.
Pale ndio unalea vipaji.
Pale unalea vipaji.
Sukumia Gor Mahia mwaka 2007 hadi 2010.
Kabisa.
Safu gani ile?
Katika defense.
Nagongwa nyuma.
Gongwa nyuma pale.
Nalinda ngome.
Inapiga kabisa.
Sasa ukiona piga nyuma Steve Otieno, nimlete ndani mlinda mlango ambaye kwa kweli ndio beki wa mwisho kabisa wakati timu inahangaishwa, labda yeye ndiye anaokoa. Huyu anaitwa Wycliffe Kasaya, aliwahi kusukuma na Harambee Stars, baada atasukuma na Harambee Stars, manake Sebastian Minye ashakwisha kumuona pale Mathare United, kwa sasa anauguza jeraha. Karibu sana.
Asante sana.
Muda mrefu.
Nimeshukuru kweli.
Moja kwa moja kabla tuingie kwa mjadala wa siku ya leo, ukiwa nyumbani Kasaya, nani shabiki wako mkubwa kwa familia yako?
Kijana wangu wa miaka 8 anaitwa Fabregas. Shabiki wangu mkuu kweli.
Wacha moja kwa moja tuwai kauli yake Fabregas mwenyewe, tuambie hali ilikuwa kwaje, nilimwahi katika mechi yao dhidi ya Tusker uwanja wa Ruaraka.
Angalia tu kamera.
Jina langu ni Fabregas Mwangi Odhiambo. I come from Carmelville Catholic Primary School and I welcome you to this match that you can see it is half time, but I thank God because Mathare have scored one. My father works in Mathare now. He has an injury and I pray to God that he may be healed. Yes.
Unataka kuwa nini ukikuwa mkubwa? Unataka pia kuwa kama babako?
For a little while and then nikuwe pilot.
Wewe unapenda kuangalia babako akicheza sana?
Napenda kuangalia babangu akicheza. I see through the television because most of the times he goes when I'm still sleeping.
Huyo ni Fabregas mwenyewe, shabiki wako mkubwa sana, maana anasema unamtoka asubuhi yeye, ukishamtoka inabidi akimbie kwa runinga.
Kweli kweli.
Huenda siku moja awe kama Fabregas.
Huenda akawa, tujui ya Mungu.
Ya Mungu ni mengi.
Tunangoja Mungu, yeah.
Moja kwa moja tuanze mjadala wetu siku ya leo kwamba Mathare United kesho mnakipiga dhidi ya Kariobangi Sharks uwanja wa Camp Toyoyo. Kwa sasa Mathare mko confirm wanasema.
Yeah, tuconfirm sasa tunashukuru kwa sababu ukiangalia last season tulistruggle kidogo na hapo relegation. Sababu ilikuwa ni coach alikuwa anatengeneza team, alikuwa anatengeneza team fresh. So alikuwa ana introduce wale vijana sana sana, vijana wadogo. But saa hii tumeshashikana, vijana washajua philosophy ya coach Kimanzi. Na vile unaona Gor wakiregea mkizubazuba, Mathare watapita nayo.
Maana kwa sababu mnabadilishana usukani, mnakwenda juu, wanawapiku, mnawapiku.
Timu iko safi saizi. Saizi vijana wameshachangamka na wanashinda. Na najua kesho hiyo game ya Sharks ni derby. Ya vijana wa mtaani, unajua Mathare na Mathare North na Kariobangi ni karibu karibu hapo. So hiyo ni mechi kubwa sana. Hiyo ni derby fulani.
Nije kwako Gor Mahia, hawana mchuano hii weekend, wanakipiga katikati ya wiki dhidi ya Homeboys, lakini wanasafiri kwenda kule. Tutakuja hapo manake ile ni michuano ya kimataifa. Ligi kuu ya kandanda ya Kenya hadi sasa unaonaje? Manake kando na Mathare United, Gor Mahia, tugusie sana sana AFC Leopards wanakipiga dhidi ya Chemelil hii leo.
Hiyo ni mechi ngumu sana ukionea kwamba katikati ya wiki AFC Leopards walicheza na Gor Mahia. So ukiangalia utaona ni kama watakuwa wamepungukiwa na ile nguvu ile ya kucheza 90 minutes. Lakini nikiangalia mechi naona kama ni mechi inaweza toka 0-0 ama Chemelil ilipiga AFC.
So huwezi elewa, lakini ni mechi ngumu sana hiyo.
Unajua hii mechi itakuwa ndio mechi yake ya kwanza kabisa tangu kuitoa mikoba ya kuinoa timu ya AFC Leopards, waite Ingwe, waite Chui, kutoka kwa Robert Matano Lion mwenyewe akiondoka na kuelekea Tusker. Mwite anaitwaje huyo? Rodolfo Zapata ametoa mikoba. Kwa maoni yako, Zapata ana nafasi kubwa ya kuiongoza AFC kutoa taji?
Kwa maoni yangu ya kifupi sana, kwa mimi ulia kila siku, mkufunzi hawezi kuwa hana timu nzuri akafanya mambo. Kwa hivyo kwanza, jambo la kwanza ni wachezaji. AFC ikoje? Kama iko sawa basi pia yatatamba, lakini kama wachezaji wake hawako sawa atakuwa na shida. Ukiangalia kwa saizi ameguzia vizuri sana. Kimanzi amechukua muda mrefu sana kuitengeneza timu. Makori huwezi ukaichukua timu leo na ukaibadilisha ikawa ati kesho itawin game. Lazima kuna process. Football ni process. Kwa hivyo mimi kulingana na maoni yangu kwa saa hii bado AFC bado wana struggle. Na hiyo itazidi, lazima wajipange kwa vizuri. Kocha hawezi changia makubwa sana kwa sababu timu yenyewe bado hawajajipanga. Na ndiposa unaona hata kwa ligi wanajaribu, yes, sio kama msimu uliopita, but ukiangalia bado si wale AFC ambao tunajua. Na shida ni pale kwa wachezaji. Matano ni kocha mzuri sana, ametoka pale ameenda Tusker, ameanza kuwin games. Kwa hivyo shida si mkufunzi, shida ni timu yenyewe.
Kuna mechi nyingine kesho, si kesho, leo, Homeboys dhidi ya Sony uwanjani Awendo.
Pia ukiangalia sana Homeboys ni vijana wa mtaani pia. Sony wako home na kulingana vile nimekuwa nikiona Chemelil wakicheza ni watu wanacheza wakiwa na ile teamwork, yani wako pamoja. So itakuwa game ngumu sana na si game rahisi ikiwa Sony wako nyumbani, na naona pia ni game wakicheza vizuri sana wanaweza piga Sony Homeboys.
Unajua hadi ikiwa kwa sasa michuano yote imekwisha kuanza rasmi, mechi ngapi? Nne kwa mpigo. Bandari dhidi ya Tusker 0-0 kule Mbaraki, Chemelil dhidi ya FC Leopards mtungi bin mtungi, Nzoia Sugar 0-0 dhidi ya Ulinzi wanajeshi hao, Sony na Kakamega bado ni bila kwa bila, dakika imechanika inaelekea 40 kipindi cha kwanza hiki. Kwa maoni yako Kasaya, upande wa Bandari wanaonekana msimu huu wanakomaa kwa kiasi fulani, lakini Tusker walisuasua wakamtema Sam Timbe, wamemleta Matano. Tusker?
Bandari pale kwao kidogo wako sawa pale Mombasa, nadhani maybe juu ya weather na pia wamekuwa na good run of form vile wameshinda shinda, wameshinda Nakumatt juzi. Tusker vile vile na ile morali ya coach mpya na ni coach Matano tunamjua ni Simba, so pia hiyo itakuwa game ngumu sana na Tusker wanaweza ng'ang'ana because wako huko chini na ni timu kubwa, wafai huko chini.
Kweli.
So wanataka kung'ang'ana pia wakuje juu kidogo, though haitakuwa game rahisi.
Kabla utoe kauli yako kwa mara nyingine tutapunga unyonyo, tukirejea tunaingia kuogelea ndani ya soka. Kwa hiyo wewe ganda ulipo. Tunaendelea na mjadala wetu wa soka ya kandanda ya Kenya, asilimia kubwa, manake mimi napenda sana asilimia kubwa kandanda ya Kenya kuliko kandanda ya ughaibuni, manake kule shanipiga chenga, manake tulikuwa nafikiria tutakwenda na ligi ya Europa, shakataa ile. Tuachane na hiyo, tuendelee na mjadala wetu kuhusu kandanda ya Kenya. Tugusie mechi kati ya Nzoia Sugar na Ulinzi Stars. Ulinzi wanajeshi?
Ulinzi wameanza ku pick up, walikuwa wameanza ligi visheki kidogo, wameanza ku pick up. Actually ukiangalia ligi saizi tumeanza kuona kidogo mgawanyiko wanaume na vijana. So Ulinzi wameanza ku pick up, itakuwa game ngumu, lakini Nzoia pale kwa Usudi pia ikuangi rahisi. Umecheza hapo bana ma fans manini.
Beni Malala wataki mchezo.
Pale so itakuwa ni game ngumu zaidi. Hiyo hata inaweza kuwa draw. Itakuwa game ngumu kweli.
Tugusie mechi nyingine ambayo ni Zoo Kericho dhidi ya Nakumatt. Nakumatt wanasuasua, huenda wakashuka daraja. Kila dalili inaonyesha.
Hiyo mechi ni ngumu sana. Ukiona timu ambayo inaenda kuwa relegated, utaona kwamba wana struggle, na katika hiyo hali utapata wanaweza pata results nafuu. Kwa sababu ya nini? Hao wanajua kwamba sisi tuko chini, kwa hivyo cha kupigania kubwa sana hatuna. Na pia ukiangalia wamepata sponsor, pia inaweza kuwa ni motisha ambayo inaweza wapatia moral. Sasa hivi sasa wanajua vizuri sana wa mshahara ziko, kwa hivyo wakipiga win wanajua kuna mshahara. Kwa hivyo sasa hapo ni game ngumu sana, but naona Nakumatt wanaweza fanya mambo. Hiyo ni kwa maoni yangu mie.
Vihiga Sofapaka kesho?
Vihiga Sofapaka ni game ngumu sana. Ukiangalia timu zote mbili ziko katika katikati ya jedwali. Kumaanisha lile ni game ambayo Haswa ukiangalia kila mtu anataka kuwin point. Ukiangalia saizi Sofapaka la season wameperform vizuri sana. But this season pia wamekuwa wana struggle. Kumaanisha hii ni game ambayo wanafaa wajiredeem nayo. Lakini Vihiga niliwatch game yao pale wakicheza na AFC Leopards pale Thika. Na Vihiga wana timu nzuri, kumaanisha hii ni game ambayo Kasaya amesema draw mingi, wacha niongeze pia draw nyingine hapo. Hii ni game ambayo draw inaweza kuwa draw. Yeah.
Tugusie ile mechi kati ya Gor Mahia dhidi ya FC Leopards, mechi ile kuwania nafasi ya kukutana na Hull City. Gor Mahia akashinda mikwaju 5-4. Ulionaje hadi dakika ya mwisho, dakika 90, 0-0?
Ni game ambayo unajua time yote ambapo tuna mashemeji derby ni game ambayo huwa ni ngumu sana. Ni ngumu, ni game ambayo huwezi predict ukasema hawa ama hawa, sababu kila mchezaji pale hujituma. Hujituma na kwa namna Anajua umuhimu wa derby na yeye hujituma namna jinsi mashabiki kumbuka wamejaa pale, yeye anataka kuonyesha nipo, sababu ile ni ambayo ni game ambayo ni kubwa sana katika nchi yetu wakati AFC wanapigana na Gor Mahia.
Anajua umuhimu wa derby.
Kwa hivyo mimi nikiangalia Gor Mahia ni timu ambayo imekuwa tactically fit, ukiangalia wachezaji wao ni wachezaji wazuri sana, lakini pia ile game walitumia wachezaji ambao ni wakiwa tuseme, sitaki kusema ni wa group B, lakini nilitamani sana nione game kama ile Kahata akiwa ndani, Kagere akiwa ndani, lakini ile game pia walitupatia wachezaji ambao ni wa akiba na basi ikawa ndivyo hivyo.
Ulionaje?
Kwangu naweza sema
Kama mwanasoka mstaafu wa Gor Mahia.
Nasema mashemeji derby haina mwenyeji. Ikiwa ushaingia pale kwa kiwanja umepatiwa nafasi ya kucheza, ni mtu yote anaweza cheza. Na ukiona saizi Gor Mahia wana wachezaji, tunaweza sema wachezaji zaidi ya vile first 11, yani wale wa kwanza wa 11, na hiyo ndio unapata team inakuwa na ile backbone, unakuwa na ile bench power, so unaweza tegemea mtu yote. Kesho Kahata anaweza umia, unaona Kagera anaweza umia, utafanyaje? Utakosa kucheza game, utacheza mechi. Na ndio kwa maana mpata FC walipigwa psychological war, walikuwa wanajua mimi naenda kumakahata mchezaji fulani alikuwa amejimudu kabisa, anasema leo kumbe Kahata hata yuko sasa.
Kumbe Kahata hata yuko kwa bench.
Unaona sasa hivyo ndio ilikuwa ni hali ya kufanya kwamba wewe ukiwa coach lazima ukuwe mjanja sana, ujue vile unaweza tumia wachezaji wako wakati gani, muda gani, na ndio kwa maana umeona Gor walicheza mechi hiyo wakiwa na wachezaji ambao hawana uzoefu ya kucheza katika ligi. Ndio.
Kama ni yako Kasaya.
Derby mi kama mtu nimecheza derby side zote, nishacheza Gor against FC na nishacheza FC against Gor. Vile tu Otia anasema derby inaanga mwenyewe. Derby ni vile siku umeamka. Haijalishi kama huo mchezaji anachezanga ama achezangi. Vile hiyo siku umeamka. Kwa sababu pale mchezaji unakuanga tu na morali yako tu kivyako. Na vile ilienda mapena pia nafurahi kitu maybe naweza sema Gor walifanya. Waliingiza Shaban, rafiki yangu sana tumecheza naye kule Sony. Na Shaban akaonyesha yenyewe kwa nini kocha ameniingiza. Unajua kama kipo ukiingiza hiyo masaa, lazima uonyeshe kwa nini umeingizwa.
Bas.
But kitu kingine pia kunotice, mimi nilinotice sana sana department yangu goalkeeper Ezekiel, huyo Ezekiel tulikuwa naye Nakumatt, alikuwa kijana mdogo sana. Saizi naona amekomaa, anashika FC na alisainiwa FC kama third choice, but saizi unaona ameprove that anaweza. Hiyo inamaanisha kuna hiyo continuity. But derby yenyewe the game was superb, ilikuwa game poa, mambwembwe zilikuwa ndani, tuliona makanzu watu wanavishwa. Ni bao tu ilikosa, but ilikuwa game poa sana.
Yule Vincent Oburu atabeba lawama miaka nenda miaka rudi, manake mkwaju wake wa mwisho ndo uliipa Gor ushindi.
Wacha nikwambie, kupoteza penalti kwa game kama ile makori ile au sauliki KPL chat imejaa, mtu ametufuatiana. Sasa ile ni jambo ambalo kwa kweli kwa miaka mnenda miaka rudi itabaki kule kwa vitabu. Kwa hivyo game kama ile ukipatiwa mkwaju wa penalti inafaa unajiamini zaidi.
Nishaambiwa kwamba ukienda uende kupiga mkwaju wa penalty lile tuta, unajua wale wachezaji wenzako wamekaa tuseme katikati ya kiwanja, sio? Wewe unakwenda. Yaani ile safari kurudi kama ushakosa huwa ni safari ndefu sana ile.
Na kumbe huwa ni kama kutoka hapa kuna Namanga. Kwa sababu unaona wakati umechukua ile mpira umeliweka pale chini, umeona ni team na mafans wote wako nyuma yako. So inakuwa ni ya kwamba ukipoteza ile penalty inakuwa ni wewe mwenyewe umerudisha timu yako chini. Na ukichukua penalty utumbukize katika lango, inakuwa tena umeinua Morali ya wachezaji wako. So inakuwa ni jukumu kubwa sana. Inakuwa kama kuchukua jiwe la 9 by 9 kurusha ukiwa wewe peke yako.
Na wakati unafunga, kwa mfano unafunga kama mlinda mlango unakwenda kwa wakati unapiga unafunga. Ule wakati umeokoa mkwaju na ni mkwaju muhimu sana ambao unaipa timu ushindi. Wewe unasikiaje?
Kama goalkeeper unasikia yenyewe unafurahi zaidi. Lakini kama kuna kitu mli notice, zile penalty watu walipoteza, tunaona Isuza alipoteza penalty na Tuyisenge.
Na Tuyisenge.
Lakini ukiangalia kwa game situation, na ile game zinaendelea, kama umewatch game za FC, Isuza ndiye amekuwa akipiga penalty na amekuwa akizifunga. Vile vile Tuyisenge amekuwa akipiga. Hata tuliona Super Sports hapa, na yeye alifunga.
Yaani aliweka ndani.
Aliweka ndani.
Lakini penalty yake ya kwanza ilifanyika nini? Ilienda juu. Whatever nataka kusema ni penalty haina mwenyewe. Kwa hivyo hii maneno utasikia mafano FC wanajaribu kukashifu Oburu ati aliuza. Hii tumeyaona ikifanyika World Cup, tumeona Messi akiuza, tumeona, tunakumbuka the famous 19 ilikuwa 1994 World Cup ya Italy.
Beckham 1994 World Cup,
Kitu ilifanyika.
Roberto Baggio.
Roberto Baggio. Yaani hii ni kitu imekuwa ikifanyika. So ni kijana mdogo, wamuinue, wamuencourage, lakini wasimkashifu.
Wameondoka mapema leo asubuhi kwenda kule Kigali nchini Rwanda na kipiga dhidi ya Rayon Sport katika mechi yao ya kwanza ya kundi D ya kuwania kombe la mashirikisho ya kandanda barani Afrika CAF. Gor Mahia wakiwa hapa nyumbani walitoa kauli yao, tusikie.
Ndio tuenda away. Ndio tuna draw, si draw bado si mbaya kwetu, but nafikiria bado win ni plus kwetu sana na bado hizo hizo bao za away. So na believe me tukitoka hapa pia hao si wabaya, but nao pia wanajua itakuwa rahisi, but na hope tunaenda na ile mentality ya kuwin.
So sahii kazi ni kwetu, kibarua ni kwetu kwa wachezaji wote, mwenye atapata chance na wenye hata atakuwa nje, wenye ataingia na wenye atabaki wote. Sisi ni kama community, so tuna hope tu hiyo game tuta put all our input kwa game na at least tupate result poa.
We've got to go for every win. We've got to go and play with a lot of confidence. We've got to go there with the right attitude. It's going to be difficult. This is a first experience for everybody. I think maybe Zico and Willis may have had a bit of experience, and Aaron Shakava and Boniface Aluch, the goalkeeper, but everybody else, it's all fresh to them. It's all new, including myself. So the expectations is very, very high from the supporters and from everybody that's well-wishers in Kenya. So we've just got to be there and just be honest and go out and give a very, very professional performance.
Makori, najua tunahitimisha. Na pale nyumbani kwetu bana kunawaka moto. Naambiwa nikija hapa sitambui watu. Wananiambia Makori tunazungumza football na wao wako pale wanaangalia.
Ama sekunde kadhaa.
Kwa hivyo leo ni tuwatambue Makori jana. Tuko nao pale Ritz Hotel. Najua wameketi pale wanatuwatch. Asanteni sana. Tuko nao pale kinyozi inaitwa Zion Barbers. Na pia Liz wako wanakuwatch sana na wanatutazama.
Hapa wakosi.
Kwa hivyo wacha tuwatambue. Asanteni sana kabisa.
Nashukuru sana kwa muda wenyu, asante sana kufanikisha tena siku nyingine, maanake hapo kushakuwa maskani, au sio?
Kweli.
Kabisa. Kabisa.
Kwa mara nyingine tunaiacha na kuiasi kandanda sasa na kwenda moja kwa moja kuangalia masuala mengine, manake volleyball, shirikisho la volleyball humu nchini limekwisha kupata viongozi kwa mara nyingine. Kuna wapya, kuna wale ambao wamerithi nafasi ile ile na kuhifadhi. Angalau tuangalie hali itakuwa kuaje. Kwa hiyo kikubwa na cha mno kwamba narejea muda usio mrefu.